سلمت قلبي يا ربي لتغسله، رفعته لك من خوفي فأنت له. تعبت مني فكم أسرفت أتعبه.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil amin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naongea na nyinyi akina mama, dada zanguni, mama zanguni, shangazi zangu kuhusiana na kujipodoa sana mpaka unapoteza uhalisia wako. Hili ni tatizo, na huenda wewe ndo ukawa umechukua nguvu za kiume za huyo mumeo. Namaanisha hivi, ukitoka kwenye uhalisia wako mwanaume atakupenda huku nje ulivyo, lakini ukishatoka hapo, ukiingia ndani, upo kitandani sasa, umeshatoa wigi, umeshatoa ma makeup, upo kwenye uhalisia wako ovyo kabisa, mwanaume anarudi nyuma. Jamani, tutazame jinsi ya kujipodoa. Lakini akina mama, kwa nini mujipodoe mkiwa mnataka kutoka nje? Kwa nini usijipodoe ukiwa upo ndani? Hili ni tatizo jamani. Jipodoe kiasi ukiwa upo ndani, jipange, mpokee mumeo. Hili itakuwa ni dawa ya kutengeneza ndoa yako, lakini pia utamfanya mumeo awe na hamu na wewe pia. Sijui tumeelewana eh? Lakini pia vile vile mashekhe na nyinyi mpunguze udarueshi. Wanawake sasa hivi wanapenda kusuguliwa haswa. Sijui tunafahamiana. Ukiwa kitandani. Tena hizi sio kauli zangu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo anasema hivyo. Ukiwa unafanya tukio, fanya haswa, udarueshi pembeni. Subhanallah, subhanallah, ziache, achana nazo. Hakikisha unamfikisha mkeo, halafu na wewe mwenyewe ndo unafika. Huu ujumbe ni muhimu, angalau unaonekana kama sina adabu, lakini ujumbe ni muhimu, kufike wewe mwanamama, ukufike mwanababa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili uweze kupata taarifa mbalimbali, hadithi, aya mbalimbali, simulizi katika imani ya Kiislamu na tiba sahihi za Kisuna zilizofanywa na kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usisahau kusubscribe, kushare, kulike channel yako Nusra Dua Center Online.